Poa, vipi?
Safi, uko vizuri.
Fresh.
Mmecheza leo lakini mmechezea kichapo tena kutoka kwa Dickson Job. Mechi ilikuwa namna gani?
Mechi ilikuwa nzuri, tunashukuru Mungu imeisha salama, wamesapoti, wamesapoti, wametabasamu, wamesapoti vizuri. Tumepoteza mchezo. Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru imeisha salama, tumepoteza. Tunajipanga tena kwa
Mara yako ngapi unakuja kwenye Tabasamu?
mara yangu ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Umeonaje lakini tamasha?
Ya, tamasha zuri kwa kuwasapoti ndugu zetu ni nzuri. Kwa hiyo waendelee kufanya hivi, Mwenyezi Mungu atakapowajalia waendelee kufanya hivi na sisi tutazidi kuwasapoti.
Wewe ni kipa mzuri lakini leo kwenye penalty ile ya Dickson Job umeshindwa kufunga.
No, sio mzuri. Najifunza.
Wewe ni kipa bora bana, unafanya vizuri Yona.
Najifunza.
Ila penalty ya kapteni umeshindwa?
No, kuimba kupokezana. Ndio maana nikatoka kaingia mwingine basi. Penalti ndio sijakaa vizuri. Haijawa vizuri, sijacheza.
Au ilikuwa nzito?
Basi ndio hamna kitu kizito.
Namna ambavyo Dickson Job ameandaa kikosi chake lakini na nyie kikosi cha Kibwana Shomari, ulitarajia kwamba ungewashinda tena safari hii?
Mpira hauji na matokeo. Kwa hiyo unavyoenda kwenye mechi unakuwa umejipanga kwamba tunaenda kupambana, kujitoa, lakini haijawa kwetu leo. Sio bahati yetu leo basi. Hivyo.
Coach Haji Manara alikuambia neno gani wakati Dickson Job anakuja kupiga ile penalty?
Aliniambia tu bwana, muangalie mpaka mwisho basi. Bahati mbaya sijafanikiwa kuikamata penalti basi. Ndio hivyo.
Tueleze kwenye ligi kuu msimu huu umekuwa namna gani kwako?
Msimu kwanza tunashukuru Mungu maisha salama. Tunashukuru Mungu maisha vizuri. Msimu ulikuwa mgumu, kwa hiyo kila timu inajipanga. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uzima ili tuweze kuanza upya na msimu mwingine unaokuja.
Simu hazijaanza kuita pengine kwa Yona Amos.
Simu zinaita ndani ya Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Wapi maeneo yani? Mkoa Dar, Tabora.
Mkoa siwezi kusema. Ni Tanzania.
Yona.
Tanzania, Tanzania.
Tunasikia sia Simba na Yanga kuna
Ni Tanzania yote, hata ukisema Simba Yanga na Azam zote ni Tanzania. Kwa hiyo ni Tanzania na nje ya Tanzania.
Kuna watu wengi ukiwaambia sasa hivi akupangie kikosi cha msimu huu, Yona Amos hawezi kumwacha kwenye lango kusimama kama namba 1. Unapata comment za namna hiyo, wewe kama mchezaji unajisikia?
Ya, niseme kila mtu na mtazamo wake. Anavyoona yeye kwake ni bora, anapanga kikosi chake. Hivyo.
kwako nani bora msimu huu?
Kila mtu ni bora, ndio maana tunakuwa kwenye ligi wote.
Kwa washambuliaji?
Wote ni bora, ndio maana wanacheza ligi.
Nani ambaye alikuwa akiwa na mpira mguuni uko langoni unapata hofu kwa washambuliaji?
Ukiwa kwenye ligi huwezi ukasema mimi ni bora au fulani ni bora. Wote ni bora na ndio maana tupo kwenye ligi.
Mmoja, select maybe
Naweza nikasema mimi mwenyewe ni bora kwa sababu nipo kwenye ligi.
mshambuliaji Yona.
No, wote ni bora. Na ndio maana kila timu ndo maana nasemaje, kila timu ina mshambuliaji.
Wewe ni mshambuliaji?
Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo kwenye timu ni bora kwenye timu yake na kila mtu ni bora kwenye ligi.
Favorite.
Kwa hiyo hamna mchezaji ambaye
Yaani ambaye kwako ni favorite.
Wote ni bora. Yeah.
Nani MVP wa ligi msimu huu?
Yoyote ile atakayeona anafaa wanamchukua.
Kiungo bora?
Yaani yoyote anayestahili atakuwa.
Kiungo.
Namba uzuri sasa hizi tunashukuru Mungu namba zinaongea.
Kiungo bora.
Kwa hiyo wakiona namba zao zile ziko vipi, ziko vizuri, basi ndo atakuwa, atakayekuwa atakuwa.
Kwa mshambuliaji hapo pia tuende na
Kila kitu ni namba mamangu. Na ndio maana kuna clean sheet, kuna mfungaji bora, kuna nini, ndio hivyo. Kwa hiyo namba zinaongea hivyo.
Yona, kwa timu yenu ya Pamba Jiji, pengine unaweza ukazungumzia mlikuwa na msimu gani kwa
Niseme msimu ulikuwa mzuri tu. Mwanzoni tulianza tofauti, tulianza vibaya, lakini tunashukuru Mungu tumemaliza vizuri. Wenyewe wanasema unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeanza vibaya tumemaliza vizuri. Hicho ndicho cha kushukuru.
Shukrani sana.
Shukrani.